Welcome Suitland, and leo nakwenda kuwaonyesha jinsi ya kuweza kuweka payment kwenye Google Play Store. Kwa memberships ambazo zinafanyika kwenye Instagram, TikTok au membership ya YouTube, lazima uwe umeweka payment kwenye Google Play Store. So hapa nakwenda kuonyesha jinsi ya kuweka payment kwenye Google Play Store au kwenye Play Store. So kama una Android then fuata haya ninayosema. Vigezo na masharti vilivyopo kwenye kuweka au kuweka pesa au kulipia pesa kwenye membership, lazima uwe umeweka email yako, yani uwe umesign in kwenye Play Store na uwe unakumbuka password au useti mwenyewe jinsi ya kuweka, jinsi ya kufanya malipo, kwamba utahitaji password au utahitaji lock ya simu yako au utahitaji pin number ambazo umeziweka kwenye line yako. Kwa hiyo naenda kukufundisha jinsi ya kulipia au kuhamisha pesa kutoka, kwa mfano kwa watu ambao wanataka kuweka gifts, kutoa gifts kwenye TikTok, then jinsi ya kununua gift lazima pia uwe umeweka malipo kwenye Play Store. Kwa Tanzania inakubali, so kwa Tanzania hapa twende pamoja. Of course hata wa Kenya pia. So here utaenda kwenye simu yako na utaenda kwenye Play Store. Hapa unaona hapa mimi kuna hii hapa inaitwa Play Store, ina Play Store. Nikibonyeza Play Store hivi namna hii itafunguka Play Store kama unavyoona, sehemu ambayo utakuta kuna applications huko ambako huwa tuna install applications, utakuta Play Store. Lakini kwenye simu yako hapo mkono wa kulia kwa juu kabisa utaona kuna picha, au inaweza kama hujaweka picha itakuwa ni namba, itakuwa ni namba, yani itakuwa ni namba ya, itakuwa sio namba, herufi, itakuwa ni herufi ya mwanzo wa jina lako. Okay? Kama ni unaanza na R utakuta hapa kuna R, alafu then kuna ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapa mimi nina picha, kwa hiyo hiyo ndio email yangu ambayo ime login au ambayo nime sign in kwenye Play Store. Kwa hiyo nikibonyeza hicho kipicha itaniletea issue kama hizi hapa, jina langu na email yangu na hizi hapa chini hivi vitu kama hapo unavyoviona. Kwa hiyo hapa mimi nimesha najua password ya email yangu, naijua email yangu kama hii hapo, kama unavyoiona hapo. So naenda kuset payment. Kwa hiyo nitakuja hapa sehemu ambayo imeandikwa payment and subscription hapa, kutoka kwenye manage apps, notification offers, kuna payment and subscription. Nitabonyeza payment and subscription. Nikishabonyeza payment and subscription italeta hapa kuna sehemu imeandikwa payment method. Kwa hiyo nitakuja kubonyeza payment method. Nikibonyeza payment method ina load, okay? Ukifika hapa unakuta kama umeadd payment utaikuta hapa juu hapa kwenye kijitu hapa ambapo unaona mimi kuna hiki kipicha hiki hata kionesha chochote, kinaonyesha sijui nini, lakini kuna maneno yameandika make your next purchase fast and easy by adding payment method now. Kwa hiyo sehemu ya ku add payment ni hapa chini ambapo imeandikwa add payment method to your Google account. Kwa hiyo kuna aina mbili, kuna kama unatumia Airtel utakuta imekuandikia add Airtel Money billing, yani kama una line ya Airtel Money, Airtel kwenye simu yako. Lakini pia nilishaona pia kama una line ya Tigo, na sidhani sijui itakuwa inaitwa Yas by this time, utakuta imekuandikia add maybe Yas Money mix by Yas kwenye billing, si umeelewa? Kwa hapa mimi nina Airtel Money, so ninapenda kutumia Airtel Money, lakini kama unataka kuunga kadi utabonyeza add credit au debit card. Kwa hiyo hizo zinakuwa zinatofautiana kwa hivyo. Kwa hiyo mimi nitabonyeza Airtel Money. Nitabonyeza Airtel Money. Nikibonyeza Airtel Money itaandikia you can hold add purchase direct to your Airtel Money bill. Okay, nitabonyeza enable. Nita enable. Niki enable ita send account verification to text to Airtel Money. Okay? Ikisha kubali, kwa sababu line imo ndani, itakubali, itaji analyze hapa juu, itajipanga hapo juu kwamba hii kilichopo hapa juu tayari nimesha kiadi. Kwa hiyo nikifanya purchase yoyote kule kwenye TikTok, nikifanya purchase yoyote kwenye Instagram, itani direct itaenda kutolewa hela kwenye Airtel Money. Okay? Kwa hiyo kama unataka ku add credit au debit card utabonyeza hapa, then utaingiza card number, utaingiza expiry date, utaingiza security code zile tatu, namba tatu, then utabonyeza uta edit hapa jina, utabonyeza add card au uta save card ili unapokuja kufanya malipo hela inatolewa kwenye kadi yako.
Kwa hapa mimi nimesha kuonyesha jinsi ya kuweka malipo, kuweka jinsi ya kuweka njia ya malipo kwenye Google Play Store. Kwa hiyo hapa nimeweka Airtel Money. Kwa hiyo hata nikirudi hapa sasa nikaenda kwenye Instagram sasa hiyo. Okay, nikaenda kwenye Instagram hapa. Okay. Nikija hapa kwenye Instagram, okay, nikaenda kwenye hiyo channel inaitwa The Motion Maven. The Motion Maven, kama unavyoona hapo The Motion Maven. Kwa hiyo ukija hapa huku ndiko kuna membership. Kwa hiyo ukiingia hapa utabonyeza kwenye subscribe. Ukibonyeza subscribe hapa ita load kuja kukuleta kwenye hapa. Okay, subscribe. Okay, unaweza kubonyeza subscribe au ukaja hapa chini hapa, unaona hapo kuna hizi hapa, kuna hii kiboma hichi ambacho kina vinyavunyavu, alafu kuna hichi hapa kama kingao hiki, kinini sijui kikofia cha king. Hii ndio subscription hapa ilipo, umeelewa? Kwa hiyo ukija hapa unakuta ni videos, ukija hapa ni tags. Kwa hiyo ukija hapa ukitaka kusubscribe sasa unabonyeza hichi kwenye hichi hapa kinani, utakuja hapa chini utakuta pameandikwa subscriber only, alafu chini yake hapa kuna neno limeandikwa subscribe. Kwa hiyo nikibonyeza subscribe itaniletea jinsi ya na bei hapa. Bei ni shilingi 13,000 monthly, yani kwa mwezi ni shilingi 13,000. Kwa hiyo nikibonyeza subscribe utaona itakavyoanza kuload. Umeona ina load, inaniambia Google Play. Kwa hiyo nikikubali itakatwa shilingi 13,000. Okay, ambayo haina tax. Lakini pia hapa chini payment imeniandikia Airtel Money. Kwa hiyo kama kule umeweka sehemu mbili, unaweza ukabadilisha kwa kubonyeza hapa, unakuja hapa unabadilisha, au unaweza uka-add tena. Umeona tumerudi kama kule, lakini nikirudi hapa bado niko hapa. Kwa hiyo nikibonyeza subscribe, hii hela itaenda kukatwa kwenye Airtel Money, then nitakuwa nimesubscribe na kuweza kuangalia video ambazo za kulipia ambazo ziko kwenye hii account ambayo inaitwa The Motion Maven. Hapa kuna video za suti, kuna video za kaunda suti, kaunda suti za kike na zingine nyingi. Okay? So nadhani hapo umenielewa. Mwenye swali atauliza. And here hapa ndo tumeona tuweke membership kwa sababu Telegram imegoma. Then here nadhani itakuwa ni sehemu sahihi kabisa ya kuweza kusubscribe kwa pesa ndogo kabisa, shilingi 13,000. Kule Telegram ilikuwa ni 20,000, so nadhani hapa itakuwa ni best zaidi. Karibu sana hapa ni Suitland Channel, usiache ku subscribe, pia usiache ku comment na kulike na kushare kwa marafiki ili tuweze kupata community kubwa ambayo inajua nini inafanya kwenye fashion.